Wewe tupo wawili tu. Jitunze mdogo wangu. Na Waswahili wamesema mtoto akinia katika kiganja chako haipaswi kukikata, bali ni kukisafisha. Utania hata lini mdogo wangu? Badilika.
Dada, naomba nisamehe, siwezi kuyafanya haya tena.
Na usipobadilika utavuna mdogo wangu.
Binti wa kijiji, wa kijiji, kila kona ya mtaa anaijua. Historia yake mbaya haifai kwa watoto. Ooh, yeah. Mm-hmm. Ooh, mm-hmm, yeah. Yeah. Binti wa kijiji.
Ehe, mpumbavu mkubwa wewe, kwa umefurahi mimi nilivyotoka kwenye ndoa yangu, mbea wa kijiji mjinga mmoja wewe. Unakalia tu umbea, mtaa mzima unakujua wewe mbea. Hivi ukoje wewe?
Hivi mambo ya kwenye ndoa yako mimi huwa yananihusu? Yananihusu nini mimi? Kama wewe umeshindwa tu kumheshimu mmeo, ukaamua kwenda kumchiti, afu mbele za watu eti mimi ukanilala, mimi sijui na nini, ukunipa hela. Mwanamke mzima yani uko kwenye ndoa afu unajiuza. Afu leo nyoko nyoko.
Wewe toka eh.
Kwenye ukweli nasema.
Toka. Mtazame kule unaongea kala kike lakini hivi ukoje wewe? Kwanza wewe ujiangalie eti unashindwa kufanya kazi unakalia umbea, mwanaume mzima. Watakuja wakubaki hadharani mpumbavu, watakuja kuvali wakubebeshe magodoro muone kule.
Unaongea sana na washasema toka kitambo. Kama unavyonijua mimi J kama J, friji langu kwanza haligandishi. Kijiji kizima chote hiki cha Maenje kinanijua kwamba mimi J kama J ndo mbea namba moja. Wewe unitishi, haunilishi, haunivishi. Sasa sikia nikwambie, ukiendelea na ujinga mimi naendelea kusema. Kwenye ukweli nasema. Si unanielewa?
Sasa nakwambia hivi, kama utaendelea na huo umbea wako nitakusababishia ujute kwenye huo umbea wako mpumbavu wewe.
Tazame vile mwanamke mwenyewe huna haya, jione mwenyewe eti nyoko nyoko nyoko.
Toka huko nenda wewe. Sina haya nini? Wewe
Hata ujiheshimu mbwa wewe, kwenda huko toka wewe.
nini
No, no, no. Mm. Kila kona ya mtaa anaijua, amekuwa yani kero kwa mtaa. Yeah, yeah, achagui kama udongo. Hey,
Hey, mwanangu, jana lile bonge la goli, uliona lile goli alilopiga?
anafanya watu waonekane wanaishi kwa wasiwasi.
Hey, pale Simba ndio wachezaji ambao tunawategemea. Alipiga bonge la goli.
Yaani Simba mwaka huu.
Alipiga bonge la goli, yani goli moja.
Habari zenu. Hivi wewe ni mwanaume au ni mwanamke?
Sister ni mwanaume huyo.
Wewe unamuona ni mwanaume wewe? Mwanaume gani unakuwa mbea hivyo? Ulienda kwa mume wangu kuongea maneno, ulitegemea kwamba hata niambia. Sasa kwa taarifa yako, wewe unaongea naye ukiwa umevaa nguo, mimi naongea naye nikiwa sijavaa nguo. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa taarifa zako zote ninazo.
Sasa wewe sister, kama unafanya ujinga nishindwe kusema? Mimi naongea ukifanya ujinga. Yaani hakuna katika hiki kijiji cha Mahenje mimi ndo J na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuifanya kazi na kuifanya mimi. Utakapofanya ujinga mimi naongea sister. Acha upuzi wewe.
Ujinga upi? Natumia mwili wako huu.
Hata kama ni wa kwako.
Huu ni mwili wangu, kwa nina maamuzi nao. Si umenisikia? Sasa nakupa onyo. Ukirudia ama zangu ama zako.
Ama zangu, ama zangu. Unafanya ujinga ushinde kuambiwa. Hilo halina hata haya. Hilo cheki dada lizima. Ujinga tu.
Fala wewe.
Sasa watoto watajifunza nini? Zione kule.
Mwanangu je, huu mwaka unaolewa huu mwaka. Haki ya Mungu.
Huyu kumbe ana mambo ya
Je, unaolewa.
Basi bwana. Atokeni nyie. Atoke bwana. Atokeni kwenda huko.
Mwanaume unagombea.
Nyo.
Mambo ya kike hayo.
Nakumbea kweli huyo.
Dalecho, mimi ni mwanamke mwenzio. Kwa nini unifanyia haya yote? Kwa nini uniumize mimi tu? Dalecho, basi niumize mimi, fikiria huyu mtoto. Kumbuka huyu ni mtoto, bado ni malaika. Amekukosea nini? Kwa nini utembee na mume wangu?
Kosi hata kuniletea kipande cha sabuni.
Anafanya watu wana cry, wanaishi kwa wasiwasi, kisa yeye
Unashindwa kufua nguo za mwanangu. Lecho, naomba unionee huruma.
wala ajali
Naomba umwache mume wangu. Nakuomba sana.
aufi.
Niache mume wangu.
Nisikilize.
Ukimwona yuko simple lakini yanafanana,
Hivi mimi nipo kwenye ndoa yako? Nimemshika mume wako?
yani kata kama nataka
Kama unaamini mume anauma basi mfunge kamba na ubaki naye huko nyumbani. Kwanza nakushangaa umekuja kufanya nini huku?
ila ukimpa ndo nataka
Unadhani nitatishika na hayo machozi?
kushika utaki.
Mimi ninachoangalia pesa. Wanajileta wenyewe wala siwafati.
Aisee, kwa vijana amewashika mama kamata,
Kwa kama wewe una shida na mume wako mfate, ongea naye, baki naye nyumbani. Mimi siko naye huko.
wamesahau mpaka mambo yao ya msingi.
Dalecho, unajivunjia heshima yako.
Wenzake wanalia ajali
Kwa nini ujizalilisha wewe? Kwa nini uzalilisha utu wako wewe kama mwanamke? Kama mwanamke unajiamini na unajikubali pia.
hiyo sio
Kwa nini wanaume wote mtaa mzima wakujue?
yeah. Ya ukilia wala ajali, ukilalamika ye ajali, amepinda kanyanyuka si mchezo.
Kuna mwanaume mmoja basi, hata dada yangu. Mmoja tu, mmoja.
Alafu nikiwa naye huyo mmoja.
Wazazi wamemshindwa yeah.
Dalecho, badilisha hata staili. Wewe unauza hata matikiti barabarani huko basi.
Staili yake mbaya haifai kwa watoto.
Unajipatia riziki yako.
Ooh, yeah.
Nyamaza mwanangu.
Wewe umeshindwa nini kwenda kuuza matikiti na ukamlisha mwanao? Kilichokuleta huku nini? Toka bwana wewe. Toka! Toka!
Na Dalecho.
Ka! Nenda bwana wewe.
Dalecho, naomba unisikilize.
Toka nikusikilize nini?
Ushe binti wa kijiji, oh, ameleta gharika gharika, yeah, oh, anawafanya watu kukosa amani, yeah, binti wa kijiji yuko simple, lakini mambo yake sio simple. Ooh. Ooh, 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 yeah.
Dalecho, huyu ni mwanamke mwenzako, muone hata huruma.
Nimwonee huruma nini na wewe?
Huyu ni mwanamke mwenzako.
Nisikilize. Umekosa kuniambia pumbavu wewe. Toka!
Dada, naomba nisikilize.
Toka uko nikusikilize nini? Nisikilize kwa makini. Umekosa ya kuniambia? Pumbavu wewe. Ndio ya kuniambia hayo, nimuonee huruma. Anashindwaje kupambana kama mwanamke?
Wa kijiji binti,
Hebu nitokee hapa.
Dalecho, naomba nisikilize.
Nikusikilize nini?
nanifanya ameyafanya, yeah, yuko poa tu.
Muone huyu.
Binti wa kijiji, wa kijiji, kila kona ya mtaa anaijua, amekuwa yani kero kwa mtaa, yeah, yeye hachagui kama udongo, hey. Anafanya watu wana cry, wanaishi kwa wasiwasi, kisa yeye, yeye wala ajali aufi. Ukimwona yuko simple lakini yani hafanani, yani kata